Dhumuni la maadhimisho haya ni kuhamasisha wadau juu ya kushiriki kikamilifu katika mikakati mbalimbali na lengo likiwa ni kuzuia, kugundua na kujengeana uwezo katika kukabiliana na vihatarishi mbalimbali. Tunafahamu vihatarishi ni vingi, vinaweza vikatokea sehemu yoyote katika mnyororo wa thamani. Kumbuka, chakula kinapomfikia mlaji mezani kimeanza kuandaliwa au kupandwa au kuvunwa katika mazingira mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu kushiriki na kupeana miundombinu au mikakati mbalimbali ya kuhakikisha tunakuwa na chakula salama. Pamoja na kuongeza uelewa wa jamii juu ya chakula salama, maadhimisho haya hufikisha ujumbe kwa wadau mbalimbali juu ya kuzuia magonjwa yatokanayo na chakula kisicho salama na kutoa fursa ya majadiliano juu ya mbinu shirikishi kukabiliana na uchafuzi wa chakula. Kauli mbiu ya maadhimisho haya kwa mwaka 2024 inasema chakula salama, jiandae kwa usiyotarajia. Tunafahamu wote kwamba chakula salama ni suala la chakula salama ni mtambuka linalohusisha wadau wengi, kama ambavyo mnaona katika mkusanyiko wetu kuna wadau mbalimbali kutoka wizarani, taasisi za serikali, hata private sectors, na wenyewe ni wadau na wana mchango mkubwa katika kuhakikisha soko letu na wananchi wa Tanzania wanapata chakula salama. Hata hivyo, wote nadhani tunafahamu yapo mazingira yasiyotarajiwa yanayoweza kuathiri usalama wa chakula na kusababisha chakula kisicho salama kiweze kufika sokoni. Usalama wa chakula nchini ni kati ya majukumu yaliyo chini ya Shirika la Viwango Tanzania. Nadhani wote tunafahamu kwa mujibu wa sheria ya viwango sura namba 130. Katika kuadhimisha siku ya chakula salama duniani, TBS imejikita katika kufikisha elimu kwa wadau mbalimbali, na shughuli hii tulianza tangu wiki iliyopita. TBS ina ofisi za kanda nchi nzima, ofisi 7, na wenzetu katika kanda wamekuwa wanatoa elimu kwa wananchi mbalimbali katika maeneo ambazo ofisi hizo zipo. Lengo ni kutoa elimu na kuhamasisha wananchi kutambua umuhimu wa kuwa na chakula salama, lakini na mbinu za kuhakikisha kila mmoja anachukua jukumu la kuwa na chakula salama, kwani huwa tunasema usalama wa chakula ni jukumu la kila mmoja. Food safety is everybody's responsibility. Aidha, TBS inapenda kuwakaribisha katika mdahalo huu ambao unahusisha wadau mbalimbali katika mnyororo wa chakula, ambapo ndio sisi wadau wenyewe ambao leo tupo hapa kwa pamoja. Lengo la mdahalo huu ni kujadili juu ya utayari wa kila mdau katika kukabiliana na dharura zinazoweza kusababisha uchafuzi wa chakula. Vile vile mikakati mbalimbali itajadiliwa na lengo la kuimarisha mifumo ya udhibiti iliyoko nchini na kuwezesha upatikanaji wa chakula salama na hivyo kulinda afya ya jamii na kukuza biashara ya chakula ndani na nje ya TBS. Naamini hata na sisi wa TBS tutatoa wasilisho kuonyesha ni namna gani au mikakati gani tuliyokuwa nayo katika kuhakikisha usalama wa chakula unazingatiwa na tunahakikisha tunakuwa na chakula salama sokoni.
Leo tunaadhimisha siku ya usalama wa chakula duniani. Ni siku muhimu sana kwa mustakabali wa wananchi wote wa Tanzania, na tunatoa wito kwa wadau wote katika mnyororo wa chakula, kila mtu asimamie wajibu wake kuhakikisha anazuia vihatarishi kuanzia chakula kinavyozalishwa shambani mpaka kinapomfikia mlaji wakati anatumia mkono au kijiko kukila. Hili ni jukumu la kila mmoja wetu, sio jukumu la mtu mmoja au shirika hapa nchini kwetu.
Katika usalama wa chakula ni mnyororo mrefu na kila mdau ana sehemu yake kutekeleza. Watu wa maabara nimeona wako hapa, wenzetu wa Zanzibar pia nadhani pia nilipita kwao kipindi fulani kuangalia hali ya hasa kwenye sehemu ya usindikaji wa chakula, kwenye kuongeza virutubishi kwenye chakula, lakini pia mnyororo mzima bado kama nchi haujafikia pazuri. Kwa hiyo niwaombe siku ya leo tutoe maoni yetu namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba swala la usalama wa chakula tunalisimamia ipasavyo.